Kawaida.
Ya Mungu ana bless.
Sasa kaka, mimi nataka nikupige maswali hapa. Wewe si mdau wa soka?
Eh, mimi mdau wa soka.
Sasa mimi nataka unitajie timu tano za Ujerumani. Alafu kila timu mchezaji mmoja tu.
Ah, imeisha hiyo.
Imeisha?
Eh, imeisha.
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Challenge nyepesi kabisa.
Eh, kabisa. Tunaanza pale Frankfurt.
Pale
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Wai. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Wai.
How are you?
Pale Mainz kuna mchezaji mmoja anaitwa Bukadi.
Bukadi, mshambuliaji.
Eh, Bukadi. Alafu pale Borussia Dortmund kuna mtu mmoja ana jina kama la Rwanda, la mji mmoja huko Rwanda pale anaitwa Gisenyi. Eh, Gisenyi. Eh, hatari sana. Bayern Munich pale kama kawaida kuna mdogo mmoja anaitwa Musiala. Eh, Musiala, jina lake kidogo lilikuwa. Alafu Bayer Leverkusen pale kuna mtu anaitwa Boniface.
Boniface.
Eh, Boniface.
Ah, okay, sawa. Basi una nini kuambia wanayanga kwamba Wanayanga wanakutazama? Una nini kuambia Wanayanga kutoka kwako, yaani unapatia neno lolote Wanayanga?
Of course mimi kitu kikubwa ambacho nachoweza kuambia wanayanga ni kwenda kuisupport timu kwa sababu timu imeshatoka katika mashindano ya kimataifa, sasa wanarudi nyumbani. Kitu kikubwa wanapaswa kuwapa support wachezaji pamoja na technical bench pamoja na viongozi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, na pia kwenda kujaza uwanja wa KMC katika mchezo wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, kwa sababu watakapotokea kwa wingi watawapa hamasa wachezaji kwa kile ambacho wanachokikosa kuvuka hatua ya makundi, kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali. Sasa akili yao kubwa waielekeze katika mchezo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar kuhakikisha wanawapa support wachezaji ili timu iweze kufanya vizuri.
Sasa ndugu yangu, hujamisi kucheza na wananchi, kucheza kwenye klabu ya wananchi, yaani hujamisi ile dimba la Benjamin Mkapa pale kucheza ile klabu ya Yanga?
Mimi kama mchezaji nimemisi kucheza mpira, nimemisi kucheza ule mchezo wenyewe wa mpira kwa sababu